Samueli wa pili 14:14.
14:14.
Kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena.
Ndio.
Wala Mungu haondoi maisha ila hufikiri. Mungu haondoi maisha ila hufikiri shauri, kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake.
Parejelea hapo tena kwa sauti kubwa. Mungu haondoi maisha ndugu, Mungu haondoi maisha, hufikiri shauri. Soma.
Wala Mungu haondoi maisha ila hufikiri shauri, kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake.
Ndio. Mungu hataki wakimbizi wapenzi. Acheni ukimbizi kwa Bwana, hakuna. Tengeneza, jiandikishe sasa. Hata unapofukuzwa katika nchi hii, uwe na mahali mbinguni pa kukaa. Sikiza, hii haifanyiki kienyeji, tengeneza mwenyewe. Huu wakati ulio hai, tengeneza, maana wewe hauwezi kwenda mbinguni ukiwa mkimbizi, wahitaji kwenda ukiwa mwenyewe. Mwisho, zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, lakini sasa anaamuru wote wakatubu. Narejelea kona hii. Zamani zile za ujinga Mungu alijifanya haoni, si kwamba alikuwa haoni, alijifanya haoni, lakini sasa anaagiza watu wote walio duniani wakatubu, maana anakuja kuleta hukumu ya haki. Ninanena nini mchana wa leo? Natangaza toba kwa kila mmoja. Tubu, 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 acha dhambi na ukatubu, acha makosa na ukatubu, maana atakuja kuleta hukumu. Nalotangaza ni hili, tengeneza mambo kwa kujisalamisha kwa Kristo Yesu. Njoo kwa Kristo. Sikuiti kwa sababu una mizigo mizito, nakuita kwa sababu utengeneze makao. Sikuiti maana una magonjwa, nakuita maana utengeneze makao. Haleluya! Sijakuja kukuita maana utakufa, hapana. Nimekuja kukuita ili nikuunganishe na Baba atakaye kuandalia makao. Maandiko anasema nitaenda kwa Baba nikawatengenezee makao, nami pale nitakapokuwa ndipo nitakapokuwa na wewe. Sema amen. Haya, wacha nikupe salamu za mwisho. Lazaro yule maskini alipokufa, na tajiri akaona, kwa sababu naendelea kula vyangu, mimi sitakufa. Ikafika wakati maisha ya yule tajiri akafika mwisho, naye akafa. Amen. Leo na salamu zako nzuri sana. Alipokufa wakaenda kutana kuzimu yeye na Lazaro. Lakini Lazaro alikuwa kifuani kwa Ibrahimu, na yeye akiwa katika sehemu nyingine akiteseka.